It's another beautiful day kwenye Araskiez on the Planet, ikiwa ni episode ya 5. Mimi ni Araskiez Gold Skies. Maandiko ya Mungu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwamini. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Yesu Kristo ambaye ameleta habari njema. Na leo nina habari njema kwa sababu nipo na msanii wa gospel nchini Tanzania anaitwa Walter Chilambo. Tutakuwa tunapiga naye story hapa kupitia Araskiez on the Planet, ikiwa ni episode ya 5 na ni msanii wa kwanza wa Injili Tanzania ambaye tutakuwa tunapiga naye story hapa. Walter Chilambo, karibu kwenye Araskiez on the Planet. How do you feel?
Asante sana, namshukuru Mungu sana na ni neema tu ya pekee. Asanteni sana kwa kupata pia muda huu wa interview pamoja. Yes, nashukuru Mungu.
Huyu ni Walter Chilambo, ni msanii ambaye alitoka kwenye mziki wa kidunia, Yesu akaamua kumuokoa mpaka kumleta kwenye mziki wa gospel. Sasa anafanya kazi ya injili, kuitangaza neno la Mungu na kuisambaza injili ya Kristo. Bwana Walter Chilambo, nataka tuanze na wewe kuhusiana na safari yako ya mziki wa gospel, kwa sababu ndio mziki ambao rasmi ambao unaofanya kwa sasa. Nataka nikuulize kitu kimoja kuhusiana na BSS, imekuwa na mchango gani mkubwa kwenye maisha yako?
BSS imekuwa na mchango mkubwa sana kwa sababu wao ndio wamenifanya na mimi nikafahamika Tanzania ikanijua kwa sababu ya hayo mashindano ya uimbaji. So mchango wake ni mkubwa sana kwa sababu walinivuta hatua fulani. So ni mkubwa sana mchango wa BSS. Yani hata kuelezea siwezi, lakini inaeleweka kwa sababu wao ndio wamenifanya niwe Walter Chilambo.
Nataka nijue kitu gani ambacho unajivunia kuacha mziki wa kidunia ambao ulikuwa unaimba hapo zamani, na rasmi nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2016 ulipoacha na kuamua kuingia kwenye mziki wa injili, kutangaza injili ya Yesu Kristo. Ni kitu gani ambacho unajivunia ukiwa ndani ya Yesu na unafanya huduma ya Yesu?
Huko hamna cha kujivunia zaidi ya Yesu mwenyewe, kwa sababu ukiwa na Yesu mwenyewe ndani, ukiwa umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, hicho ndio kitu kikubwa ambacho sisi tunajivunia. Kwa sababu ukishajua Yesu ni yuko vipi kwenye maisha yako, so ni rahisi zaidi na ukimpenda, so hicho ndio cha kujivunia, hamna kitu kingine. Lakini vitu vingine ni ile amani ambayo imekuwa moyoni mwangu, ile furaha ambayo imeongezeka tofauti na kule, yale maisha ya uhuru ambayo nilikuwa nayatamani. So tangu nimekuwa na Yesu, okay, nimekuwa free sana. Yes, kwa hiyo najivunia kuwa na Yesu.
Walter Chilambo anasema mziki wa injili umebadilika, wasanii wa injili wamekuwa wanaimba kidunia sana, tofauti na mziki wa injili wa zamani. Yani wasanii wa zamani walikuwa wanaimba tofauti. Wanasema siku hizi mziki wa injili bwana, mnaimba kidunia sana, mna midundo ya kidunia sana. Unawaambiaje ndugu ambao wanakutazama kwamba unawaambiaje? Je, ujumbe unaweza ukaufikisha kwa namna yoyote ambao tunaona kwa nchi zilizoendelea kama Marekani wanafanya urban gospel, wakina Kirk Franklin wanafanya mziki ambao unaweza wakatumbuiza hata kwenye majukwaa makubwa kama BET Awards?
Unajua tu hiyo sasa, hiyo ni culture ya sisi wa Tanzania. Ujue asili yetu wa Tanzania tumezoea tu nyimbo nyimbo zile tu, magitaa manini, masolo yanalia humo ndani, manyimbo fulani hivi, basi watu kuselebuka tu. Lakini kila nchi ina culture yake na kila nchi ina tamaduni zake ambazo wanamtumikia Mungu kwa staili yao. Kwa mfano sisi Tanzania hatuwezi kufanana na Kenya. Ndio unakuta Kenya kuna watu wengine wanasuka. Marekani kuna watu wengine mpaka pasta mtu anaingia amevaa hereni. Kwa culture zao kama zinawaruhusu hivyo ni sawa. Lakini mziki, ala za mziki ni ala za mziki tu popote pale, hata uimbe kitu gani, kwa sababu unaweza ukaimba biti la gospel na mtu ukaimba secular vile vile. Kwa ala za mziki ni zile ni ala tu, kinanda ni kile kile, milioni ile ile, ila aina tu ya upigaji tu ndio inatofautiana, lakini miziki ni miziki. Ila tu sasa kwa sababu imezoeleka kwamba Bongo Flava ziko hivi, gospel ziko hivi, ndio maana mtu anakuja anajaji kwamba hapana, miziki siku hizi kama wanafanya tu kama wale kule tu, mtu anaimba hivi. Lakini kuna mtu na target yake anakuwa kusudi lake kubwa ni kukufikishia taarifa na neno la Mungu. Hilo ndo kusudi kubwa. Kwa hiyo mimi ambacho huwa nakiangalia ni neno ambalo naliweka, lakini pia huwa sipendi kuzama sana kwenye instrument ambazo yani zitakuwa yani zina mavurugu vurugu. Sidhani kama kuna instrument zinamtukuza shetani, ila aliyepiga kama amepiga kwa nia ya kumtukuza shetani hiyo ni sawa. Lakini ukisema vinanda vinauzwa kwa kumtukuza shetani, hapana. Hiyo hapana. Kwa hiyo kama producer alitengeneza kwa kumtukuza shetani na aliyeimba naye pia anamtukuza shetani, hiyo ni sawa. Lakini miziki, ala za muziki ni zile zile.
Ila kusudi la mtu anayeimba ndio linakuwaje. Lakini mimi huwa najitahidi kutengeneza miziki ambayo kila mtu atasikiliza na ataenjoy. Asiwe bored, yani muziki akawa anamrusha rusha tu. Muziki wa taratibu, mtu asikize neno la Mungu, naimba nini, ala nzuri, melody nzuri, safi.
Walter Chilambo, umekuwa ni mwandishi wa kipekee, utunzi wako umekuwa ni mzuri. Kabla hujaanza kuimba gospel na baada ya kuimba gospel, ni wasanii wangapi ambao umewahi waandikia nyimbo na ni nyimbo gani ambazo umewahi waandikia ambazo zipo kwenye mainstream?
Wako wengi wengine. Mimi hata kabla sijaanza kwenye gospel nilikuwa namwandikia Jux, nyimbo za Jux msanii, zote zimefanya nyimbo zake nyingi sana nimetengeneza. Nyimbo za gospel zipo lakini wengi hawajaziachia. Wengi hawajazirelease, lakini pia kuna Mariani Imani ambaye ni Mkenya, nyimbo yake nimeandika mimi ambayo inaitwa Mponyaji, na pia Eda Mwampagama kuna nyimbo moja hivi inaitwa Unajuaga niliandika. Wapo wengi, lakini hatuwezi ku explain, lakini nyimbo nyingi sana nimeziandika.
Kitu ambacho huwa nataka nijue, kitu ambacho huwa unakifanya kabla hujaanza kutumbuiza kwenye tamasha. Umeitwa kwenye tamasha la mziki, kitu ambacho huwa unakifanya kabla hujaingia kwenye tamasha la mziki. Nataka nijue Walter Chilambo, kitu gani ambacho anakifanya kabla hajaingia kwenye tamasha la mziki huwa anakifanya, na baadaye akitumbuiza ni kitu gani huwa anakifanya baada ya kumaliza kazi ya kutumbuiza?
Kwanza kitu kikubwa sana huwa namshukuru Mungu kwanza. Yaani kabla sijapanda madhabahuni kufanya chochote, yani huwa naanzia nyumbani. Yaani naanzia nyumbani, nitamuomba kwanza Mungu atangulie, afanye njia, aniwezeshe kuweza kuperform vizuri, kufanya huduma vizuri. Huwa natamani ninapoimba mara nyingi watu wakutane na Mungu, watu wamuone Roho Mtakatifu. Hicho ndio kitu ambacho wanapenda. Kwa hiyo huwa naanza na maombi na nikimaliza namshukuru Mungu. After hapo na kunywa maji ya kutosha na kutafuta msosi. Siri kubwa ambayo watu hawajui, mimi nikiwa naenda kuperform kwanza huwa nashindwa kula chakula, huwa hakishuki. So hata kama nilishinda na njaa siku nzima, nikipeleka kijiko kimoja ni rahisi sana kutapika ama kufanya chochote. Yani siwezi kula kwa sababu bado huwa, yani mimi huwa nina kitete siku zote, hata kama event ikoje, lakini huwa nina kitete sana before sijaenda kuperform. Huwa na kitete kikubwa sana kabla sijaenda kuperform, siwezi kula chochote yani.
Mimi nataka nijue kitu gani ambacho unafanya kuweza kuilinda sauti yako, maana sauti yako ni ya kipekee na utunzi wako ni mzuri. Walter Chilambo, hebu tuambie kitu gani ambacho unakifanya uendelee kuilinda sauti yako mpaka leo una sauti nzuri.
Mimi situmii pombe, situmii sigara, situmii bangi, situmii mavitu yani ambayo yananifanya ni sauti yangu iharibike. So mi muda mwingi sana nakunywa maji ama juice fresh. Muda mwingi sana mimi nautumia kuongea. Muda mwingi nautumia mimi ni comedian pia. Mimi muda mwingi sana napenda yani mimi napenda kufurahi anytime yani. Kwa hiyo vitu vingine ni natural tu. Hiyo kuhusu sauti sio, hiyo ni Mungu mwenyewe, hiyo ni natural tu. Mimi sauti yangu hata sinaga mazoezi. Hata ukiniambia lini nafanya mazoezi, nikiwa na event ndo nakurupuka, hey, hivi jamani kuna natakiwa tupitie pitie hapa, ndo nitafanya, lakini vinginevyo siwezi. Yani ndivyo ilivyo sauti yangu.
Walter Chilambo, wewe ni msanii mkubwa wa Injili Tanzania, na unawezaje kufikisha mziki wa Injili wa Tanzania Afrika Mashariki ikiwa Tanzania inakufahamu actually. Sasa unawezaje kufanya mziki wako uweze kufika Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi?
Namshukuru Mungu kwanza muziki wangu umepenya sana. Yaani mimi feedback, hata viewers wengi wanaotokea, ukija kucheki hata kwenye comment nyingi za YouTube, comment zangu nyingi sana ni za nchi ambazo sio Tanzania, nchi zingine. So nikisema kuhusiana kwamba napeleka vipi, mambo mengine ni kutokana na uzuri wa kazi. Uzuri wa kazi unapoachia YouTube inaona worldwide. So uzuri wa kazi unakuta mtu amekutana nao from nowhere tu huko. Watu wanapenda, lakini pia mimi mwenyewe nina jitihada zangu mwenyewe binafsi. So lazima nitoke. Hizi media tour tunazofanya huwa zinasaidia sana. So mimi pia ni mtu ambaye napendaga kutoka pia nje. So ndio maana unaona hata nilikuwa na trip nyingi sana za kwenda Kenya, sababu lazima tuanze na hizi nchi zetu za hapa kabla hatujaenda hata huko kwenye manchi makubwa makubwa. Kwa hiyo naanza kwanza hapa jirani. Kwa hata hivyo Nairobi naenda mara nyingi sana kwa sababu ya kufanya interview, kutafuta connection za hapa na pale, ili mradi nyimbo zangu ziendelee kucheza zaidi na zaidi. Na nashukuru saizi zinapigwa sana, zipo kwenye ma playlist za kutosha. Nairobi napata feedback kubwa sana ya nyimbo zangu na nchi zingine. Napata feedback kubwa sana ya nchi ya USA, Marekani, Italy. Napata feedback hata Thailand nimepata feedback. Napata feedback na pia Australia, Ghana ninasikia ni artist mkubwa, watu wanasikiza sana nyimbo zangu. Na Nchi zingine nasahau, lakini hizo ni feedback kubwa sana ambazo juzi ni kwenye wimbo wangu mpya nimepata feedback ya Manchester United. Yes.
Tupe experience kidogo.
Yes. Unasikia raha kiukweli, of course. Na uzuri nimetoa nyimbo ni ya Kiingereza, so nimepata feedback nyingi za nchi za nje. Ya, nimepata mpaka feedback ya Turkey, nchi inaitwa Turkey ambayo ni hivi Turkey ni nchi gani? Mimi najua kwa hivyo Turkey.
Uturuki ipo bara la Ulaya.
Yes, Uturuki, yes. Yes, nilipata comment YouTube, mtu aliandika pale Kiingereza aka comment na akaandika love from Turkey. So nikashukuru nikasema okay, kumbe nilichofanya hiki kitu target yangu ilikuwa ni nzuri kwamba kuna watu wananifuatilia wako nchi zingine wanapenda kitu ninachokifanya. Kwa hiyo ina maana siku naweza nikatoka nikasema niende kwenye nchi ya watu, nakuta ndo ile unafika watu wanakupokea wengi ukutegemea. Kwa hiyo sometimes wanasema ukitoka nje ya box pia utagundua ukubwa wako. Ukikaa tu ndani unasubiri tu nani akuinterview akufanye nini, huwezi kugundua nje uko vipi. So mimi huwa napenda kutembea ili kuendelea kupanua wigo wa huduma yangu.
Mimi nataka nijue unafanya mziki biashara au unafanya mziki huduma kuikuza injili ya Kristo na kuwapa watu habari njema?
Ukifanya mziki biashara, kuna sehemu utakutana na mpaka ambao huwezi kuendelea mbele. Lakini ukifanya uimbaji wa nyimbo za Injili kama huduma ya kumtumikia Mungu na ukambeba Yesu, kumtangaza Yesu Kristo na ukawaleta watu kwa Yesu Kristo, watu wakaokoka, ile ni huduma ambayo mimi naifanya. Mimi nimeokoka, namtumikia Mungu na ninafanya huduma ya Mungu, sifanyi biashara kwa sababu kwa Mungu hakuna business. Ila yeye ndo anatoa ama watu wake watakupa. Baraka zake zinapitia kwa watu. Vile watu wanavyowabariki, Mungu anakubariki kupitia hao watu.
Wewe ni mtunzi mzuri na pia ni mwandishi mzuri. Kitu gani ambacho unazingatia katika uandishi wako, kwa sababu nyimbo zako ni za kipekee na zinapendwa sana, hususan Kenya wanapenda, wadada wengi kutoka Kenya wanakupenda sana. Hebu tupe siri bwana.
Hamna kitu, siri kubwa kwanza ni neno la Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ukilijua vizuri ama ukapitia Biblia ukawa unasoma, unaenda kanisani kwenye mafundisho, una watu wa karibu ambao unaweza wakakushauri kwamba bana hiki sio, hiki kiweke, hiki sawa, hiki hapana. Utaona kabisa uandishi wako unakuwa ni wa tofauti. So mimi huwa nachanganya neno la Mungu, nachukua na maisha halisi ambayo nayaishi ama nimeyaona kwa kuthibitisha kabisa kwamba haya maisha nayaona na huyu anafanya, kuna fulani nilimuona. Kwa hiyo napenda kuandika maisha ambayo ni halisi, nayaishi mimi mwenyewe, nimeyapitia ama nayapitia kwa huo wakati au nimeyaona na uthibitisho wa hivyo vitu. So nakuja naunganisha na neno la Biblia, naunganisha na maisha halisi, then naandika kitu.
Nataka nijue malengo yako kufikisha mziki wa injili kimataifa, kwa sababu mziki wa Afrika umeweza kupenetrate na kusikiliza zaidi, lakini mziki wa Afrika ni wa kidunia. Je, mziki wa injili ukiwa wewe Walter Chilambo una mpango gani wa kufikisha kimataifa zaidi, zaidi ya hapo ulipofika?
Upande wa kufikisha kimataifa, kiukweli mimi kama msanii nakuwa natamani na bado ninapambana sana. Hizi trip za kwenda nchi za wenzangu kusambaza kazi zangu, hiyo tayari ni kimataifa, kwa sababu ukishatoka nchi ya mwenzako uko kimataifa tayari. Huwezi kusema unatoka Dar es Salaam unaenda Mbeya unakuwa kimataifa, bado uko ndani. Kwa hiyo huwa ukishatoka nje nchi ya mwenzako ambayo lugha tofauti na ya kwako, tayari hapo nakuwa niko international tayari. Kwa hiyo mimi najitahidi sana, I'm trying kufanya kitu kikubwa ili injili ya kwetu wao kule pia tunavyowaombaga kolabo, tunavyowatafuta waje huku na wenyewe pia waseme Tanzania kuna Walter Chilambo pale. Kwa nini tusimlete huku na yeye akafanya kitu kikubwa? Heshima ambayo tunawapaga na sisi tunataka iende hiyo kwao. Kwa hiyo sisi tuna uwezo mkubwa sana, tuna vitu vizuri sana Tanzania. Yani sisi tuna waimbaji wazuri sana ambao wako vizuri na wanamtumikia Mungu, naamini kabisa. Ila tu kwa sababu labda maybe serikali yetu labda haikutengeneza misingi mizuri ya waimbaji kufanya vizuri zaidi ama media ama nini sijui, lakini naona saizi inaanza kuinuka. Hata serikali sasa inaanza kutazama waimbaji, inaanza kuweka mikono kwa waimbaji. Unaona serikali inaanza kutazama vizuri kwa ukaribu zaidi. Wanapenda kukaa na sisi waimbaji kwa karibu, kuzungumza, kuangalia changamoto gani tunazipitia ili wasolve sehemu fulani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sanaa sasa hizi inaanza kwenda sehemu fulani, lakini sisi watu wa injili sana tunamtumikia Mungu, tunamtegemea Yesu atufikishe sehemu, tunamtegemea Mungu atufikishe sehemu. Kwa hiyo ili kufikisha huko zaidi endelee kupenetrate, so lazima tukae na Mungu vizuri mwenye soko lake.
Sasa kuna kitu tunaingia kipengele kingine kinaitwa moment. Nataka utuambie kuhusiana na matukio ambayo yanahusu maisha yako. Nitakuuliza maswali 6 alafu utanijibu Nataka uniambie siku yako ya kwanza umeambiwa wewe ni mshindi wa BSS, ulijisikiaje? Nataka utupe hiyo moment experience, utupe how.
Kwanza cha kwanza niliishiwa nguvu kabisa za miguu.
Na ulikuwa katika umri mdogo actually.
Miaka 21, miaka 22. Yes, so nilikuwa yani kwanza niliishiwa nguvu za miguu kabisa mimi kabisa. Unajua ile mtu umeshtushwa ili wa. Unajua ile ukikutana na surprise ya kitu kinachotisha ama surprise ya kitu ambacho hukukitegemea. Kwanza mwili unaishaga nguvu, tumbo lilikuwa linatetemeka, niliishiwa nguvu. Nafikiri watu kama wanaiona ile clip, nilikuwa nataka nikae chini na walinivuta. Ile clip siji kusahau. So yani ni moment moja ambayo ilikuwa ni ya ajabu sana kwangu. Alafu siku yani nilikaa karibu wiki mbili hivi bado siamini kile kitu kwamba mimi ndo mshindi. Kwa hiyo ile experience ya pale ise, yani huwezi kuielezea vizuri, yani lazima mtu imkute na yeye ndo anaweza akaielezea akakuelewa unamaanisha nini.
Tukio ambalo uliwahi kugusa maisha ya mtu kupitia mziki wa Injili. Nataka utusimulie kupitia mziki wa Injili.
Kupitia mziki wa Injili, tukio ambalo liligusa maisha ya mtu kwenye upande gani?
Umegusa maisha ya mtu. Maisha ya mtu kwa namna yoyote ile. Wewe huenda ulibadilisha maisha ya mtu.
Sio rahisi kukumbuka, lakini nakumbuka siku moja nilikuwa nikifanya huduma, sikumbuki ilikuwa ni wapi, nilikuwa nafanya huduma. Ya, kupitia huduma yangu nakumbuka experience ambayo nilipata watu watatu kama sio zaidi ambao waliokoka na walinifuata wakaniambia, na nikawa mentor wao baada ya muda mfupi, kwa muda mfupi, na wakaendelea na makanisa yao. So experience ambayo ninaweza nikakuelezea ni ile ambayo watu wakisikia nyimbo zangu huwa napata shuhuda nyingi. Kuna zingine za ajabu hata nikikwambia, yani
Tupe experience kidogo tu. Shuhuda hata moja.
napataga shuhuda nyingi sana. Sababu mimi kuna nyimbo yangu moja hiyo Only You imesharudisha ndoa ya mtu ambaye mume wake alikuwa anamsumbua, na baada ya ile nyimbo akawa anamkuta mke wake mara nyingi anapenda kuisikiliza.
Ndio.
Na pia nyimbo yangu inaitwa Unaniona, nyimbo ambayo inaonyesha maisha ambayo watu wanafanya pasipo kuona kama Mungu anawaona, ila wanajificha kwa wanadamu. Kwa hiyo ile nyimbo ilimbadilisha mume wake kumfanya akaokoke na akarudi kwenye nini. Lakini pia nyingine Only You imefanya watu wengi sana wameokoka na watu wengi sana pia kumtumikia Mungu, hasa vijana, baada ya kugundua kwamba okay, mpaka wote naye ametoka huko amefanya kitu kama hichi, kumbe na sisi tunaweza. Kwa hiyo unakuta vijana wengi bana, sisi wewe role model wetu, tunaomba utusaidie ushauri, tufanye nini? Si mimi nimeokoka kupitia nyimbo zako, ninamtumikia Mungu saizi, na mimi kupitia nyimbo zako nimeokoka, kupitia nyimbo zako nimepata mchumba, kupitia nyimbo zako nimeponywa, kupitia nyimbo zako. Yaani hizo shuhuda ni nyingi sana napata. Yes.
Maandiko matakatifu yanasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Siku yako ya kwanza kufunga ndoa, nataka nijue ni hatua gani ambayo uliipiga kwenye maisha.
Apataye mke apata kibali, apata kuna neno liko hapa. Apataye mke apata kibali. Yes, kibali sana sana. So baada ya kupata mke wangu, baada ya kufunga ndoa, nilianza kuona matunda ya kumtumikia Mungu. Sababu hata hapo ndo nilianza kupata hata ma viewers wengi sana, nilianza kupokelewa vizuri sehemu nyingi sana. Hata kuna maeneo nilikuwa siwezi kuingia, unaonekana muuni, lakini kwa sababu umeoa unaweza ukapata kitu kwa urahisi. Kwa hiyo kuoa kiukweli kuna yani ni baraka, yani ni baraka, na Mungu anaachilia kibali chake. Mungu anaachilia vitu vingi sana kwenye ndoa. Yani kwenye ndoa kuna fumbo kubwa sana pale. Mtu akiingia kwenye ndoa atanielewa hichi ninachomwambia, lakini akiwa na upendo na mke wake, akiwa ana nia ya dhati kabisa, na akiwa kweli huyo ni mtu ambaye Mungu amemchagulia, ataiona faida ya ndoa. Lakini wengi wanaosema unaingia kwenye ndoa utatoka tu mwenyewe, hao ni watu walitamaniana kwa mionekano ya nje. Yes.
Mimi nataka nijue ni umempata mke. Biblia imetaja sifa za mke kwenye kitabu cha Mithali ukisoma pale mwishoni. Je, katika zile sifa ulizozisoma kuna sifa mojawapo ambayo mke wako anayo?
Mke wangu ana sifa nzuri sana, ana sifa nyingi sana. Mke wangu ni mnyenyekevu, simsifii kwa sababu ni media. Mke wangu inajulikana, yani watu wanajua mke wangu ni mpole sana. Mke wangu ni mtu mwenye maombi sana. Mke wangu ameokoka, ndo amenishawishi hata mimi kwa asilimia nyingi pia kunifanya na mimi nikampenda Yesu zaidi. So mke wangu ni mtu mwenye maombi, mke wangu ni mtu ambaye ananisapoti sana. Mke wangu ni mtu ambaye ameibeba huduma yangu. Kwa hiyo sifa ambazo ziko pale ziko nyingi tu ambazo mke wangu anazo.
Sawa, mimi nataka nijue kuhusiana na wimbo wako Najivunia Kuwa na Yesu, ni ulibadilisha maisha ya mtu. Namna gani uliweza kubadilisha maisha ya mtu? Nataka utupe hiyo moment.
Wimbo ulipotoka ni mtu gani ambaye aliweza kutafuta afu ukabadilisha maisha yake kwa namna moja au nyingine? Maana kujivunia na kuwa na Yesu ni fahari pia.
Of course, but sikupata shuhuda nyingi kwa sababu wimbo bado ni mpya sana. Alafu then sijapata pia hata muda wa kukaa sana kwenye comment na kuzipitia, lakini shuhuda ambazo nilizipata ni zile za watu fulani fulani kwamba da Walter, Mungu akubariki sana kwa sababu hata mimi umenifungua. Mimi nilikuwa si mtu wa kwenda kanisani, niko busy na mabiashara yangu, ni mtu ambaye tu naangalia tu michongo yangu, sijapataga hata muda hata wa kumtolea Mungu sadaka. Lakini leo umenifungua kitu kwamba hivi unapokuwa na mali nyingi, unapokuwa na pesa, magari, majumba na mabiashara, alafu then upo tu huna amani, labda unatumia nguvu za giza kupata hizo pesa, ama unatumia nguvu ambazo tofauti na za kimungu. Kwa hiyo kuna watu baadhi walipata somo fulani kwamba okay, kumbe ukiwa karibu na Mungu, ukiwa unamtolea Mungu sadaka, ukiwa unamtolea Mungu shukrani, ukiwa unamkumbuka, ukiwa unafanya ibada, so Mungu anaweza akaisimamia miradi yako, familia yako na biashara zako kwa ukaribu zaidi, kwa sababu yeye ndo mwenye hivyo vitu vyote. Kwa hiyo nimepata tu shuhuda chache ambazo zinahusiana tu na hivyo vitu basi.
Mara yako ya kwanza umeswitch mziki wa Bongo Flava ukahamia kwenye mziki wa Injili na ukawa ni mara yako ya kwanza kutumbuiza kwa mara ya kwanza mziki wa gospel. Nataka utuambie hiyo moment ulijisikiaje kumtumikia Yesu na kuimba nyimbo ya Injili kwa mara ya kwanza na kutumbuiza mbele ya watu, mhadhara wa watu wengi?
Kwanza ni kitu ambacho sikuwahi kukiexperience. Mimi nilizoea wauni wangu kule nikiwaambia tuweka mikono juu watu wote hivi. Nizoea tu watu, oh, piga kisema oyo watu oyo. Sasa huku kidogo unafika inabidi uwe umetulia kidogo, uwe mnyenyekevu, alafu then unaimba watu wanakusikiliza. Hapo ndo watu wimbo bado hawajaujua. Wimbo wangu wa Asante nakumbuka niliutoa 2016 mwezi wa 11. So nimeutoa kwa kidogo iliniwia vigumu. Kama ulizoea shangwe kule alafu unafika huko watu wanakusikiliza, alafu mwisho wanasema ah, umeimba vizuri. Umeimba vizuri. Unapata tu zile feedback tofauti na kule ile kuimba vizuri unaona vibe pale la audience wanavyoitikia, lakini unafika huko watumishi wanakutazama, alafu mikono na sifa unazipata baadaye kwamba Mungu akubariki sana, endelea kukaza, endelea kumtumikia Mungu, endelea kuwa hivi, una njia nzuri, jaribu kunyenyekea kwa Mungu zaidi. So pale ndio nilipoanza kujifunza kumbe okay, kumbe huku na kule ni vitu viwili tofauti. Lakini sasa hizi sasa unaona matunda yake sasa kwamba okay, kumbe alivyokuwa ananiambia nyenyekea, endelea kupambana, soma Biblia, fanya hiki, fanya hiki, Mungu atakupa mafunuo, fanya hivi, omba sana, funga. Sasa hizi ndo unaona sasa kwamba okay, sasa hizi ile vibe ambayo nilikuwa nalipata kule, mtu akisikia tu jina Walter Chilambo unasikia kelele kule. Ukisikia tu nyimbo fulani sometimes unawachia mashabiki wanaimba peke yao. Kwa hiyo imerudi ile hali ambayo nilikuwa nahisi maybe itapotea kabisa. Imekuja zaidi hata ya kule.
Mara yako ya kwanza kukutana na mwenzi wako wa maisha ambao ndo mke wako wa ndoa, hebu tusimulie kidogo, ilikuwaje na ulikutana naye wapi?
Yes, hao jamaa. Nilikutana naye ilikuwa ni mazingira ya studio, nilikuwa sijai muona kwenye maisha yangu, lakini yeye anasema familia yake wote walikuwa ni mashabiki zangu sana. So kwao wameokoka since watoto wadogo wamezaliwa, wamekuta wazazi wao ni wazee wa kanisa, wameokoka siku nyingi. Kwa hiyo mimi nimekutana naye tu kwa mazingira ya studio tu. Alinikuta mimi tayari niko na harakati za kurekodi gospel. So hicho kwake kilimshawishi, lakini hakunipenda kimahusiano, kilimshawishi kwa sababu alikuwa ni shabiki yangu ananikubali, na pia alivyosikia naanza kufanya gospel akanikubali zaidi, kwa sababu alikuwa anatamani na mimi pia nije kufanya gospel, mtu ambaye anamkubali afanye gospel. But mimi kwa mara ya kwanza tulivyomuona da, nilimwambia rafiki yangu kaka amekaa kimkemke, but mimi sipendagi sana wanawake wafupi, lakini kamekaa kimkemke sana, ila sipendagi sana wanawake wafupi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nilimpotezea kwa kweli. Ila tulikaa kama wiki moja hivi au siku mbili tatu, wakati tumepeana namba, katika kuwasiliana naye ndo nikawa naiona hekima yake, jinsi anavyoongea, hekima yake, mnavyosalimiana, mkikutana vile mnavyosalimiana, mnavyoongea, hekima yake ndo ilianza kunionyesha kwamba huyu mbona kama ana kitu fulani, yani mbona kama ni kama mtu fulani ambako unaweza ukajenga nako maisha. Lakini sasa nako kukaingia kalikuwa ni mchongo. Ameokoka, mimi mtoto wa kiuni ndo kwanza naanza makeke yangu. Kwa hiyo lakini
Ndo ulikuwa mpya, ni brand new kwenye wokovu.
yani sijaokoka hapo kabisa.
Ah, ulikuwa hujaokoka?
Ila ndo nilikuwa naimba nyimbo za gospel na naenda studio na rekodi, sababu nilikuwa nishaanza kuziandaa muda mrefu.
Ndio.
Yes, kwa hiyo nikawa nimemuomba awe karibu yangu, aweze kunielekeza neno la Mungu. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa ananitumia soma kifungu fulani, soma kifungu fulani, hata kama hatuonani. Baadaye nafikiri na yeye sasa alianza kuvutiwa na mimi kutokana na ile kasi yangu ya kuendelea kutaka kumtumikia Mungu zaidi. Yeah, kwa hiyo ikatokea automatically hivyo, tukakaa karibu mwaka mzima, tukaingia kwenye mahusiano.
Hivyo hivyo yani tukaenda mwaka wa pili, mwaka wa tatu, tukawa tunaenda mpaka tukaingia kwenye ndoa. Kwa mimi na mke wangu tumekaa karibu miaka miwili na zaidi kwenye mahusiano.
Kitabu cha Mwanzo kimebezi kwenye uumbaji. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, tokea hapo ulipo mpaka yani tokea ulipoanza mpaka ambapo umefikia, ukisoma kitabu cha uumbaji ni namna gani ambavyo Mungu amekutoa sehemu ulipo mpaka kukupeleka hapa ulipofika?
Da, siwezi kuelezea, lakini Mungu ni wa ajabu sana. Yaani Mungu ukianza kumtafakari hapa hatuwezi kumaliza. Lakini alikonitoa Mungu kiukweli sio, yani amenitoa sehemu fulani ambayo yani ukianza kusimulia kila mtu unajua ana historia yake. Kila mtu Mungu amemtoa shimoni sehemu fulani. Lakini kila mtu pia ana maumivu yake ya Mungu kule alikomtoa, na kila mtu ana namna ya kumshukuru Mungu kwa sababu siwezi kusema kwa sababu mimi Mungu mimi alinitoa noma sana, kuna sehemu moja noma sana. Kuna mwingine atakuja atakwambia wewe umetoka hapo, wewe nikusimulia ya kwangu. Uko na mbona ya kwangu kama mimi nimetokea kwenye maisha ya kitajiri kabisa. Kwa Mungu kuna mahali na mimi alinitoa, alinitengeneza, alinipitisha sehemu ambayo itakiwa nipite, alinipitisha kwenye mabongo flavor, lakini ili tu kusudi lake lije kutimia, nimtumikie na anipe mke mzuri, anipe familia, anipe maisha mazuri, anipe yale maono ambayo nilikuwa natamani. Sababu mimi ni mzee wa kushika hiki. Mimi nilisema nitaimba tu. Lakini ndio hicho cha Mungu amenibariki kwenye hicho, kwa sababu niliweka nia tangu huko, nimeacha shule, nimemaliza. Nilimwambia Mungu nataka kuimba tu. Mimi sina talent nyingine, nitaimba, ila sasa Mungu aniongezee vipaji kupitia hapo kuimba, kwa sababu sisi tuna vipaji vingi sana. Jinsi siku zinavyozidi kwenda Mungu anakufungulia kingine, kingine na kingine. So Mungu uumbaji wake tukianza kusimulia saizi ni vitu vikubwa sana, lakini mimi namshukuru Mungu kila siku sababu ya hapa aliponifikisha.
Ombi lako kwa Mungu kuhusu maisha yako.
Ni anifungulie tu milango mingi, aendelee kunifanya niwe mnyenyekevu zaidi, kwa sababu mimi napenda kumuomba Mungu kila siku aendelee kunifanya mnyenyekevu, aniendelee kunifanya niendelee kumpenda yeye zaidi, kwa sababu yeye ndo anaweza akanitunza na niendelee kumpenda zaidi. Mungu aniepushe na vitu vibaya. Mungu ambaye namuomba kila siku atunze ndoa yangu, tunza wazazi wangu, tunza marafiki zangu, tunza watu ambao utaniletea nisiowajua watakao kuwa chanzo cha maisha yangu kuendelea kwenda mbele. Hivyo ndio vitu namuomba Mungu, na atupe maisha marefu, nizidi kumtumikia yeye tu basi.
Tunaelekea katika msimu wa Christmas. Je, ni kitu gani ambacho umewaandalia mashabiki zako? Na ni sherehe kubwa ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Kwanza kitu ambacho kwanza nawaambia, kwanza ni lazima nitoe nyimbo, hilo la kwanza. Nitaachia wimbo wa Christmas. Nimeachia wimbo wa God of Mercy, lakini lazima ni release tena nyimbo mpya ya Christmas. Nilitoa mwaka juzi, mwaka jana ikahit tena, lakini naamini itaendelea kupigwa, lakini nitaachia tena wimbo mpya wa Christmas. Then mwezi wa kwanza nitafumua kitu. Sasa sitapumzika kiukweli, sitapumzika. Kwa hiyo kuhusiana na kuachia nyimbo sitapumzika, kwa sababu nilikuwa nimeachia gap hapo ya kutengeneza maisha yangu, familia ikae vizuri, studio yangu da. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa na viseti kwanza, lakini sasa hizi sitapumzika. Kwa hiyo Merry Christmas inakuja very soon.
Kitu gani ambacho unajivunia wewe kama msanii wa gospel na nyimbo zako zinapewa airtime kubwa sana redioni ukiwa msanii wa gospel tofauti na wasanii wengine? Ni kitu gani cha upekee ambacho unacho unaweza ukatupa experience?
Kwanza kabisa cha kwanza ni uzuri wa kazi. Unajua hata media zinapenda kazi nzuri pia. Hata media zinapocheza kazi nzuri kwao pia ni safi. Tofauti na mtu unapiga tu kazi labda kwa sababu umepewa hela ucheze kwenye kipindi chako, hapana. Lakini hata DJ anafurahia kucheza nyimbo nzuri, umpe hela usimpe. DJ anafurahia kucheza kazi nzuri. Kwa hiyo media zinapopiga kazi zangu, mimi najisikia faraja sana kwamba ninafanya kitu kizuri, na hata media usiku unaenda kwenye interview mtu anakuwa anajisikia raha kufanya kazi. Ah, wote umekuja, si bana njoo tufanye kitu fulani. Sababu anaona bana unafanya kazi nzuri sana kiukweli inatubariki wengi. Kwa hiyo hiyo kwangu namshukuru sana Mungu, hicho ni kitu cha kipekee. So mimi tu nitaendelea kufanya kazi nzuri na kumuomba Mungu aendelee kunipa mafunuo zaidi.
Walter Chilambo, tunaingia kipengele kipya kinaitwa The List. Nataka unitajie list ya wasanii wako watano wa Injili worldwide. Nimekupa uhuru. Na nyimbo zako tano bora za Injili worldwide. Tuanze na wasanii watano. Tano mpaka moja.
Kaka umenipa challenge sana, lakini da sasa mimi ni mtu yani si nikwambieje sasa. Kaka umenipa challenge hiyo, kwangu ni challenge sana. Lakini namba moja najiweka mwenyewe. Namba moja najiweka mwenyewe. Alafu nampenda Namba mbili nampenda sana Benjamin Dube, yupo kwenye The Spirit, wale wako South Africa. Benjamin Dube kama unamfahamu jamaa. Alafu watatu nampenda mzee ananipa challenge sana. Sijui nikwambie nani, yani swali la haraka ile kwa tafakari watu. Ni kazi sana. Kuna jamaa mmoja South Africa ana jina gumu sijailijua. Yupo kwenye hiyo hiyo hao mambo si ni Glorious wale, si ni nani.
Glorious Celebration.
Yupo mule lakini silijuagi jina lake ni gumu sana. Yule jamaa anaimba sana, huwa nampenda sana.
Mwingine?
Kaka. Kaka unanipa wakati mgumu sana. Hilo swali lako kwangu limechallenge kidogo.
Aha.
Hilo limenichallenge.
Kwa wewe hauna umetupa wachache. Tumalizie basi wa mwisho.
Challenge sana, umenichallenge sana. Yaani hilo swali ni gumu sana. Nampenda kwa sasa hivi nampenda Meschino, anaimba vizuri. Meschino sinamfahamu eh?
Ndio.
Anaimba vizuri sana na obvious naipenda sana management yao wote, waimbaji wa mule ndani wanaimba vizuri sana. Alafu then ni nampenda nani mwingine? Ni kajamaa jamaa fulani hivi la sasa majina yao magumu gumu. Travis ni Travis ni Travis eh? Travis Green anaitwa. Yes. Anaimba sana. Huyo pia ni mtu ambaye namsikiliza sana. Nasikiliza sana. Alafu lakini wengine wengi sana wako kwenye masecular huko, ndo waimbaji wangu wakubwa sana ambao nilikuwa nawapenda wako kwenye masecular sana. Ambao ndo wamenifanya mimi nijue kuimba, yani wakina Westlife, sijui B2K, Boyz II Men. Kuna
Kwa sasa hapo kwenye gospel nimekupa limit, basi twende worldwide. Twende worldwide.
nilikuwa
Naona kwenye gospel nimekupa changamoto kidogo. Twende worldwide. Kuna wasanii wengine sawa wanaimba mziki wa kidunia lakini kuna wanafanya vizuri.
wanafanya vizuri. Yes, yao yani okay, kuna yes, kuna sawa, kuna msanii huku nakutajia kama 100 hivi.
Yeah. Na basi tupe worldwide. A list ya worldwide. Ehe, nitajie watano tu.
Huku kuna
Mimi nakupa watano tu. Haya. Tuanze nafasi ya tano.
wa kwanza kuna msanii anaitwa Youssou N'Dour. Huyu jamaa sijui kama unamjua. Alafu kuna mwingine anaitwa Lokua Kanza.
Uwe nafasi ya nne.
Anaimba kwetu mbali ipo siku tutafika. Sio kama unamjua. Anaimba culture, nyimbo zake ni za culture, ni acoustic tu nyimbo zake, yes.
Ndio.
Nilikuwa napenda Westlife, wao wamenifundisha mziki bila wao kujua. Napenda Boyz II Men, nilikuwa nampenda R. Kelly, msanii wangu favorite ni mwanamke ni Brandy anaitwa, mwingine Celine Dion, nilikuwa nampenda na I mean Alpha Blondy, nilikuwa nampenda Lucky Dube, nilikuwa nampenda
Miriam Makeba aliimba Kiswahili.
no, huyo sio wangu, sijaimsikiliza.
Hujamsikiliza Miriam Makeba?
Yes. So huyo nisiwe muongo, sijaimsikiliza. Brenda Fassie nilikuwa nampenda. Mariah Carey, yani hao ni wasanii ambao wananifundishaga kitu nikiwasikiliza kwa sababu ni wanaimba.
Na ni wasanii nguli na ni wa zamani actually.
Ni wanaimba hao watu. Kwa hiyo hao ni wasanii wangu ambao nikikaga nikiwasikiliza napata kitu. Afu na pia kwenye vitu vyangu. Wako wengi. Sasa nikianza kutajia hapa kuna JGDH, kuna wako wengi mzee, kuna Backstreet Boys, kuna NSYNC ambako alitokaga Timberlake.
Aha.
Kuna huku brother wako wengi.
Aya, sawa sawa. Nataka utupe list ya ngoma zako tano. Twende worldwide pia twende kwenye gospel. Tuanze na worldwide.
Mzee
Nafasi ya tano.
majina. Okay, nampenda Sinach pia, Sinach alimba I Know Who I Am.
Tunachi wimbo wake upi?
I Know Who I Am.
Nafasi ya tano, nafasi ya nne.
So nafasi ya nne Jesus Love Me Too Much, Meschino.
Nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu sasa hizo sijui majina, nazijua tu kwa kusikiliza lakini sijui majina.
Nani? Unaweza ukamtaja hata msanii.
Sijui majina.
Au unaweza ukaimba kama unakumbuka. Aliimba wimbo gani? Unaweza ukaimba kidogo actually.
Kuna huyu jamaa Travis Green ameimba wimbo ule remix na yule jamaa aliimba ule na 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 na. Huo wimbo ni mzuri sana. Alafu na nyimbo nyingine okay, acha nimpendelee dada yangu Angel Benard. Yes, ambaye huyu wimbo unaitwa Ni Salama au Kiu Yangu, ni nyimbo ambazo nazipenda sana. Yaani nikizisikiliza yes.
Hapo umemaliza. Haya, twende nafasi ya tano worldwide.
Namba moja ni mimi mwenyewe baba.
Namba moja mwenyewe.
Najiweka mwenyewe mimi mwimbaji mkubwa sana bro. Au kwa sababu tu tunawajua. Lakini mimi ningetokea huko huenda na nyinyi sasa hiyo mngekuwa mnanizungumzia.
Ehe.
Niko Tanzania lakini mimi ni mwimbaji mkubwa sana.
Yaani mimi naamini Mungu amenipa kitu kikubwa sana. So hata mwenyewe naomba nijiweke namba moja kabla ya wengine wote. Yes, tuishie hapo.
Twende worldwide.
Worldwide.
5.
Huko kidogo huko nisiwe muongo. Tuishie hapo hilo swali.
Kwa hiyo umeamua uishie kwenye gospel. Umeamua uishie kwenye gospel. Unaweza ukatupa burudani kidogo ya mziki hata acapella, just a little.
Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibarikie. Umenifanya hodari. Nataka nabeua.
Hii ni Araskiez on the Planet. Ulikuwa na Walter Chilambo, msanii maarufu wa Injili Tanzania. Mimi ni Araskiez Gold Skies, ikiwa ni msimu wa 5. Sina mengi zaidi ya kukuaga, kwa heri.